Umekuja hapa mjini ukaamua kutembeza watu kilomita nyingi, watu wamefika hoi taabani, na sisi hatujui umewatoa wapi, kwa sababu watu wa hapa mjini wametulia na Tulia na Samia. Yaani unajua sisi tunafanya mazoezi kwa raha zetu, yaani huwezi kututembeza kweli sisi wana CCM ututembeze kutoka Uyole mpaka Ruanda Nzove kwa kisa kipi? Kwa kisa kipi? Sisi tukiwa na mkutano hapo Ruanda Nzove tunatuma mabasi. Ndio, tunatuma mabasi. Maana kuna watu huwa wanafikiri hilo pengine ni jambo la kukejeli kwamba oh, CCM wanabeba watu. Ndio, CCM tunabeba watu na mabasi, hatuwatembezi wapate tabu. Unatembezaje mtu kutoka Mbalizi mpaka Ruanda Nzovwe hoi taabani, ulimi nje? Sasa baadaye nikasikia naambiwa wakafika hapo wakiwa hoi taabani, kwa sababu jasho lilikuwa limeshawatoka linataka kukauka, ikabidi waoge. Haya nayo ndugu zangu wana Mbeya mjini, lazima tuambiane ili tupate fursa ya kucheka, si ndio jamani? Mambo mazito mazito yanayofanyika hapa lazima tupate nafasi ya kucheka. Kwa hiyo wale wanaostahili kuchekwa watachekwa tu. Yaani 2020, hii 2024 tumebakiza miezi michache kabla uchaguzi. Mtu leo anauliza 2020, niambieni hapa nani hakumchagua Tulia? Nawaza jina langu lazima utaje. Yaani mimi kama maji, si umeona mimi kama maji. Mimi kama maji, usipooga utakunywa. Usipokunywa utaoga. Si ndio jamani? CCM hoye! Mbeya hoye! Tuko vizuri, tumejipanga, tunafanya kazi. Muda wa hesabu tutasema hesabu. Sasa tumalize hayo ya kwao, tuanze ya kwetu. Ndugu zangu, leo hapa imesomwa taarifa kuhusu nyumba hii ambayo tutaikabidhi, ambayo ni mpango ambao tunao, na nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa maombi mnayotuombea. Mungu anatufanikisha. Hii ni nyumba ya 9 ambayo tunaitengeneza, lakini wahitaji wako wengi. Sasa leo tutamkabidhi ndugu yetu hapa Hosea nyumba hii ambayo kwa taarifa iliyotolewa hapa alikuwa ameondoka, alienda kupanga mahali kwa sababu nyumba ilikuwa haiwezi tena kukalika. Taarifa nilizopewa na watoto watatu, lakini kwa sasa anaishi na mtoto wake mmoja ambaye anasoma sekondari. Baada ya kukamilika kwa nyumba hii watarejea hapa kwenye nyumba yao, na sasa hawatalazimika kulipa kodi tena. Nimshukuru Mungu kwamba aliweza kutuonyesha mtu huyu ambaye ana uhitaji na sasa tumeweza kumsaidia. Na siku ya leo tutamkabidhi nyumba, tumemjengea pale choo cha kisasa kwa ajili yake, lakini pia tutamkabidhi kitanda kipya na godoro.